Ninaachilia Roho wako Mtakatifu ribosaka mandere bosaya koribashandere bosata mandere bosaya korabashata mandere bosaka korabashata mandere bosaka rikashata mandere bo rabashata mandere bosaya korabashata mandere bosaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Hebu tabasamuni jamani. Haleluya. Hallelujah.
Amen.
God is good all the times. Hallelujah. Hosanna. Amen. Tuimbe nyimbo ya vocabulary za mbinguni huku tunacheza haleluya, hosana, amen. Hebu mtabasamuni. Yes.
Hallelujah, Hosanna, Amen. Hallelujah, Hosanna, Amen. Hallelujah.
God is good all the times. Cheka basi mtu wa Mungu, nakusubiria ucheke. Naomba ucheke kwa jina la Yesu. Hallelujah. God is good all the times. God is good and that is nature. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona kuna umuhimu wa kitengo cha shuhuda nikisimamie mwenyewe, maana naona shuhuda ziko nyingi zinaingia inbox kuliko zinavyoletwa madhabahuni. Haleluya. Kama Mungu kuna jema amekufanyia hii wiki, hebu punga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jema lolote lilotokea hii wiki. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Naomba kwa moyo wa dhati kabisa, kama kuna mtu ambaye haelewi Kiswahili, kaa karibu naye, wewe ambaye unaelewa, alafu mtafsirie maandiko. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kaa karibu na jirani yako, maana tumeshaanza kuwa wa international, si ndio? Mtafsirie maandiko, mwambie mtumishi anafundisha kuhusu lamentation. Amina. Somo la leo manung'uniko. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tumenung'unika kwa namna moja au nyingine. Sasa Mungu anataka ukajifunze kuhusu kunung'unika, ili tunapoondoka mahali hapa maombi yetu yasiwe na manung'uniko, maana tumemnung'unikia Mungu, tumesikia milango itafunguka na milango ikachelewa. Hata ibadani tukaja kwa manung'uniko kwa sababu tuna upweke, tukasema ngoja tu niende ili siku ikamilike, maana siku ya Jumatano nisipokwenda ibadani ninahisi kuna kitu hakipo sawa, kwa hiyo ngoja niende nikakamilishe. Na umekuja pia una manung'uniko. Nikwambie mtu wa Mungu, vita ya kiroho sio rahisi. Vita ya kiroho inahitaji mtu ambaye yuko kweli stable rohoni, ambaye atajua kabisa si kosa langu hii gharama ninalipa, lakini ninalipa kwa sababu wengi watacheka nyuma yangu, and for that I will pay the price. Bwana Yesu asifiwe. Viti vitatu hivi vya mbele vimependeza kweli kweli, lakini vitapendeza zaidi vikikaliwa na watu wa Mungu. Unayo amani moyoni? Hebu nipungie mkono. Huku unafungua kitabu cha Hesabu, the book of Numbers 14. Numbers chapter 14 verse 1 and 2. Numbers 14. Kitabu cha Hesabu
Hesabu sura
sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili.
inasema, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatokwa machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakawanung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili.
Bwana Yesu asifiwe. Umeona roho ya manunguniko kitu inacholeta, unasema ni heri ningekufa, ni bora ningekufa toka nilivyokuwa mdogo, ama ningekufa tu sasa hizi kulikoni haya yanayonipata, kulikoni sasa hizi nimeamua kujitegemea, nimeamua kumtafuta Mungu na yanayonikuta ndio haya, nimeamua kuwa mwaminifu na uaminifu wangu umenisababishia machozi, ni heri ningekufa. Wana wa Israeli wameenda mbele ya Musa na Haruni, wananung'unika, wanasema ni heri tungefia Misri kulikoni haya yanayotukuta sasa hizi. Yaliwakuta mambo gani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna laana zinapataga uhalali kwa sababu ya sadaka. Laana za namna hiyo haziwezi zikaondolewa tu kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna spiriti zinaingizwa ndani ya watu kupitia sadaka. Yaani anatamkiwa atakuwa kahaba, alafu anatolewa na sadaka kwenye madhabahu ya kipepo. Tukishamtoa yule pepo, ni lazima yule aliyetolewa ile pepo aende mbele za Mungu wake na sadaka ya moyo wake, na sadaka ya toleo lake, na sadaka ya damu ya Yesu. Ndipo ile roho inakosa mandate. Kwa hiyo usiache kuinenea sadaka yote unayotoa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Usiache kuiombea sadaka yoyote unayoitoa, maana kwa upande wa pili wanapopandikiza roho wanaitolea sadaka na wanaamini kabisa kwamba wewe haujui hayo maarifa, utaendelea kuomba pasipo kutoa kitu, pasipo kumimina moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wana wa Israeli walituma wapelelezi 12 waende wakapeleleza nchi ambayo wanaiendea. Wale wapelelezi 10 walirudi na roho ya manung'uniko wakaambukiza umati. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku uliuliza taarifa ya jambo fulani na ukapata feedback mbaya ikakuambukiza kunung'unika. Ama wewe ulijaribu kitu ukashindwa na ikazaa manung'uniko, ukasema Mungu, kama kuomba naomba, kama kufunga nafunga. Sasa ni nini hichi kinachotokea? Mbona nimesikia una nguvu kuliko kitu chochote? Inakuwaje vitu vidogo hivi vinakushinda? Ni kwa sababu umelitukuza tatizo kuliko ukuu wa Mungu, ndio maana umeona amelishinda, limemshinda. Bwana Yesu asifiwe. Jiambie moyoni mwako, ninaacha kunung'unika. Mwambie Yesu akusaidie kuacha kunung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu tena anarudia anasema mwambie Yesu aache. Nasema wewe hapo, mwambie Yesu akusaidie kuacha kunung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mwambie Yesu akusaidie. Kwa sababu gani? Tunaponung'unika, kama Mungu alikuwa kwenye process ya kuendelea kutenda, Mungu anakatisha, kwa sababu manung'uniko ni kitendo kwamba tumeacha kuamini. Na mlango wa Mungu kutenda ni kuamini kwetu. Kumbuka mtu wa Mungu, ukishaishinda roho ya hofu, nyuma yake kuna kivuli kinaitwa manung'uniko, na ni lazima uzishinde zote mbili. Wengi wameishinda hofu, lakini manung'uniko bado yanaambatana nao. Wakati tuna praise nilikuwa nawasikia, nilikuwa nawaona watu wa Mungu. Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu bado wananung'unika. Kuna watu katikati ya kuimba wamevuta midomo juu kwa sababu ya manung'uniko. Bwana Yesu asifiwe. It is not over until it's over. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tutaendelea kuomba na kumtumainia Mungu na hivi vitu vitatokea. We are waiting for a tangible miracle. Tangible miracle inaweza ikawa crushed na manunguniko yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na kumbuka, ukishanungunika, anaye crush muujiza sio Mungu, ni shetani. Kwa sababu umeacha kuamini, umeacha kutumaini kwamba anaweza. Basi kwa kuwa wewe huwezi kuendelea kuamini, project yenu inaishia hapo hapo, na project yenu inapoishia, shetani anaweka block. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna karama leo zimefungwa, zimefishwa kwa sababu watu wameziombea muda mrefu afu wanaona hazifanyi kazi. Wamesikia mimi na karama ya uponyaji, kila anayemwombea haponi, kila anayemwombea hafanikiwi. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kwanza namwombea mtu nilikuwa nimefunga, watu wa Mungu. Nilifunga masaa 12 naenda kumwombea mgonjwa mmoja. Nikaenda hospitali kwa nguvu zangu zote. Nikamwekea mkono mgonjwa, nikaomba. Nilipomaliza akamuita mwanae, akamuuliza, mwanangu fulani, mchungaji anaanza kuomba saa ngapi? Akaambia, akanifuata akaniuliza, unaanza kuomba saa ngapi? Nikamwambia nimeshamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu alipotoka kuombewa na mimi akaenda kwa mganga kule, akaenda kupona. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haimaanishi kwamba Maombi yangu yalikuwa hayajafanya kazi. Hata karama zinaanza kama mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Leo siwezi nikamwombea mtu akatoka akaenda kwa mganga. Kama akienda, huyu mtu ni mshirikina anayependa mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo hivyo karama iliyo ndani yako na yenyewe inaanza like a baby talent. Bwana Yesu asifiwe. Inaanza kama karama changa. Chochote kile Mungu anachokiachilia kipya kwa kipindi kama hichi kinaanza kichanga kwanza, na kinahitaji kulelewa na kulelewa kwa taarifa sahihi. Wana wa Israeli walihitaji taarifa sahihi waende kwenye nchi kwa siku 40, lakini kwa sababu ya roho ya manunguniko, soma sura yote ya Hesabu 14 utakuja kugundua Mungu anasema, kwa kuwa mmeninung'unikia, watoto wadogo wasioelewa kilichotokea leo ndio watakaoingia nchi ya ahadi, lakini watu wazima wote waliomnung'unikia Joshua wakamnung'unikia na Kalebu, wao hawataingia, ila vizazi vyao vitaingia. Pamoja na kuto kuingia, bado walipigwa na Amaleki. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli waliacha kuisikia sauti ya Mungu kwa sababu ya manung'uniko. Musa akawaambia, kwa sababu mmemnung'unikia Mungu, nataka niwape taarifa kwamba mkipanda juu ya mlima kwenda kuongea na Mungu, juu ya hiyo milima hamtafika, mtakutana na Amaleki, mtakutana na Mkanani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita za kiroho tumezishindwa, tumepigwa na Amaleki, tumepigwa na Mkanani kwa sababu tulinung'unika badala ya kuendelea kupigana. Nikwambie mtu wa Mungu, wengi ambao wanaploti uovu kwenye maisha yako, kwanza wanatakaga kuaminika kwamba hawawezi kushindwa. Na mara nyingi mtu mwenye pride hapendagi kuonekana kwamba amekubali kushindwa. Ndio maana hata ukimpiga akija mbele ya uso wako anataka kuonekana kama kashinda. Ndio maana unaweza ukamtandika vizuri kwenye maombi leo, lakini kesho ukikutana naye anakwambia nitakuonyesha. Mimi nimekuapia nitakuonyesha. Kumbe jana usiku aliona. Bwana Yesu asifiwe. Na anajua wewe kupitia taarifa unaweza kutingishika kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu wengi tunatishwa kwa kupitia taarifa, sio action. Siku ambayo Mungu aliniongeza nguvu za kuomba nikaomba kuliko siku zote. Niliomba, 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 nikalala. Baada ya kuamka, baada ya kama nusu saa nikaamka nikaona dirisha langu lote kumetanda giza. Nilicheka. Nikasema mimi sitaomba, ataomba mwenzangu kwa niaba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaplay maombi fulani kwenye simu nikayaweka, mimi nikalala. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema simu itaomba kwa niaba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi hautaomba wewe, watakuja kukujaribu, alafu utaplay tu music, utasema listen to the music. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kila muda unatakiwa kuomba kuvunja. Mtu wa Mungu, shetani akibaini kwamba maombi yako yanakuwa directed na situation, atahakikisha situation haziishi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wangapi wameshawahi kusema nikishalipa ada ndo nitaanza hichi, nitaanza biashara yangu. Nikishalipa kodi ndio nitatulia. Bwana Yesu asifiwe. Nikishafanya hichi ndio nitatulia. Na muovu anajua unasubiri situation fulani ikae sawa ili utulie, na kwa kadiri ya utakavyoendelea kusubiri, situation will give birth to another situation. Itatoka situation, itakuja situation. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo upo kwenye hicho kitu, umekuja kanisani kwa sababu umekuja kubeba haya maneno, ni spirit. Unapoondoka hapa hauendi kunung'unika tena. Wana wa Israeli wanapoteza kitu kikubwa kwa sababu ya manung'uniko. Kila utakapopata taarifa mbaya, kataa roho ya manung'uniko. Kila ambapo utakuwa na expectation kubwa alafu observation ikawa ndogo, usikubali reality yako ikawa manung'uniko. Kutoka 14:23.
Kutoka nayo inasema, na wale wa Misri wakawafuata, wakaingia ndani kati ya bahari, farasi wote wa Farao.
Hesabu samani, Hesabu ni Hesabu 14:23. Hesabu 14:23.
Hesabu 14:23 inasema, hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndo anaongea hapo, anasema hakika yangu hawataingia nchi niliyowaapia baba zao, yaani Ibrahim, Isaka na Yakobo. Maana yake wamenung'unika, wamedharau ahadi yangu. Kuna ahadi ya Mungu ya wewe kutajirika, manung'uniko yanaweza yakaichelewesha. Usikubali manung'uniko yakamfanya Mungu akagairi anachotaka kukifanya kwenye maisha yako. Usikubali kunung'unika hata ingekwaje, hata taarifa zingekuwa mbaya kiasi gani. Usikubali roho ya manung'uniko Nafasi kwenye maisha yako. Roho ya kunung'unika imefanya wengi waonekane tofauti na umri walionao. Roho ya manung'uniko imefanya wengi wacheke hadharani, ndani walie, kwa sababu umenung'unika na amani imeondoka. Manung'uniko yana kawaida ya kuua maono. Manung'uniko yana kawaida ya kuua ndoto. Manung'uniko yana kawaida ya kufisha kapasiti yako ya kupokea vitu. Bwana Yesu asifiwe. Una nguvu kubwa sana ya kupokea katika ufahamu wako, lakini kwa sababu ya manung'uniko umeshindwa kuendelea kupokea, na ufahamu wako sasa umekuwa ufahamu unaotoa, umekuwa ufahamu unaotoa. Kwa sababu gani? Umenung'unika na ile baraka imeepushwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatamani ukawe mtu mnung'unikaji, maana ameweka kitu kinaitwa imani ndani yako, na imani inalelewa kama mtoto anavyolishwa chakula na kukua. Imani inavyoendelea kula neno inachipua. Imani inavyoendelea kupitia experience inakuwa. Imani iliyo zawadi inakujaga na kuondoka, lakini imani ambayo inakaa ndani yako kama neno inakuwa kila siku kama unavyokuwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unayo amani mtu wa Mungu? Unayo amani mtu wa Mungu? Unaweza ukafunga, unaweza ukaomba, lakini kama haujaitubia roho ya manung'uniko, bado inaweza kuendelea kupata uhalali wa kukuonyesha kwamba Mungu wako hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ingia leo kwenye maombi ukamwambie Mungu, ninaitubia roho ya manung'uniko. Nimenung'unika many times, mara nyingi sana nimekuwa nikiomba na nimetime muda wako sawa sawa na muda wangu, na ulipochelewa kutenda nikaona kama haujafanya. Naomba unisamehe, ninaanza moja leo. Ninakataa roho ya manung'uniko kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikwambia wakati unamaliza maombi kwamba unaweza Mungu akatenda siku hiyo hiyo. Mungu anaweza akavusha wiki, anaweza akavusha siku tatu, lakini ni uhakika kuna kitu kimebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kuna watu wameona mabadiliko toka funga tatu hizi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kuna mabadiliko umeyaona ndani. Kwa nini tunaendelea kufunga na kufunga? Maana hizi funga tu sio kwa ajili yetu tu, lakini ni mpaka kwa ajili ya uzao unaokuja mbele, ni mpaka kwa ajili ya watoto ambao wanakuja mbele. Hizi funga ni akiba. Watu wa Mungu, kuna maombi yanaitwa maombi ya akiba. Maombi ya akiba yakoje? Kuna siku unakuwa katika tatizo na hauwezi kuomba. Kila muda unatakiwa wewe umesimama, uwe unasimamia vitu, uwe unaongea na hauwezi kuomba. Unaweza kufungua kwenye akaunti ukamwambia Mungu, zikumbuke tatu zile kavu ambazo nilijitoa, nilikuwa nina dalili ya homa, lakini niliomba. Ninaomba kwa nguvu ya maombi yale, leo nikatembea na hiyo nguvu. Unashangaa kila unapopita kunakuwa kuna upenyo, kumbe kuna tatu ambazo zinanena. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Katika maombi ambayo mimi naomba sasa hizi, yako maombi nakusanya ni akiba. Hiyo ni akiba tu. Nakusanya kwa ajili ya mbele. Amina. Nguvu yangu sasa hizi ya kupiga magoti masaa kwa masaa nayopiga magoti sio sawa na nguvu nitakayokuwa nayo nikiwa na miaka 60. Huo uhakika nao. Amina. Sasa hizi napiga magoti, ukiniona kuna muda nainuka naanza kucheza hivi. Nikichoka narudi tena magotini, nainuka naangalia magoti. Lakini hii nguvu sitakuwa nayo miaka 60 mbele ya mkini. Haya maombi ya sasa hizi ni akiba kwa ajili ya ile kanisa la baadaye. Haya maombi ni akiba kwa ajili ya hiyo kesho. Anza kukusanya akiba ya furaha sasa hizi, maana kunaweza kuwa kuna kesho yenye huzuni mbili tatu, utachota furaha kwenye akaunti hii utaipandikiza kule mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Katika ulimwengu wa roho vyote tunavyovitamka vinaweza kutokea. Unaweza ukatoa akiba leo ukaitanguliza mbele. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna future, hakuna past. Kwenye ulimwengu wa roho it is about now. Bwana Yesu asifiwe. Faith acts now. Faith believes now. Bwana Yesu asifiwe. Faith receives now. Bwana Yesu apewe sifa. Imani yako ikapokee sasa hizi roho ya kutokumnung'unikia Mungu, roho ya kutokunung'unikia mazingira, roho ya kutokunung'unikia wale ambao wanatakiwa wakusaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siku tulikuwa tunazidebate nchi ambazo hazikuwahi kutawaliwa na kiasi gani zimefanikiwa, kwamba fulani amefanikiwa sana kuliko fulani kwa sababu ametawaliwa mpaka muda fulani, lakini tukaja kugundua Ethiopia haijawahi kutawaliwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wao kisingizio chao cha kutokuendelea ni nini? Kuna watu wanasubiri mtu mwingine aje kuwa responsible kwa niaba yao, au watu wa hivyo wanachelewa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Subiri mtu mwingine aje kuwajibika kwa ajili yetu, tutawajibika kwa ajili ya sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna dimension tumehama kwenye ulimwengu wa roho, na ninakuhakikishia hiyo dimension Mungu amenionyesha, na kuna milango imefunguka na hakuna namna shetani anaweza kuifunga hiyo milango. Tutaingia na tutatoa hazina humo ndani kupitia roho ya furaha. Hata Biblia inasema tumtumikie Mungu kwa furaha, tumuombe kwa furaha, tuamini tukiwa na furaha. Hatutaibiwa hazina zetu kwa sababu tunanung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Ripoti ya dokta sio ripoti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ripoti ya dokta sio ripoti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtakatifu mmoja ambaye Mungu anaenda kumfutia chozi lake. Mungu anaenda kufuta kabisa aibu. Mungu anaenda kufuta yaliyopita. Nasema wanayoyawaza wanadamu sio anayokuwazia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anayokuwazia Mungu ni tofauti kabisa, na tutaendelea kuomba mpaka tutakiona kitu kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu hiyo hiyo 14:3 mpaka 4. Hesabu 14:3 mpaka 4.
Hesabu inasema, mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe kiongozi, tukarudi Misri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, anaeleweka? Anasema mbona Bwana ametuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Bwana Yesu asifiwe. Na hapo hapo wanaongelea swala la kurudi Misri. Alafu kama haitoshi, wanasema wanatamani waweke kiongozi mmoja wa kuwarudisha Misri. Roho ya manunguniko imesababisha sio tu watamani kurudi nyuma, bali watafute na kiongozi wa kuhakikisha wanarudi wote nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya manunguniko haikufanyi tu ukarudi nyuma katika imani, inakufanya utafute na kiongozi wa kurudi naye nyuma. Kuna watu kwa kuwa wamemngoja Mungu wakisubiria ndoa sahihi ambayo atawapa, na hiyo ndoa haikutokea, wanatafuta mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa kuwa sijaolewa mpaka miaka fulani, basi nitazaa na mtu yoyote, alimradi nisiaibike. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu umerudi nyuma, umetafuta na kiongozi mwenzako ambaye atakuwa anakuongoza njia ya kurudi nyuma. Hayo sio mapenzi ya Mungu. Vilivyoandikwa kwa ajili ya maisha yetu ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukawa kwenye njia sawa, lakini kuendea kwetu ile njia kukawa tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Wana wa Israeli wamemwacha Musa na Haruni, sasa wanatafuta kiongozi wa kurudi nao nyuma. Utakuja kuona utukufu wa Mungu ulishuka, ndio maana hawakurudi walikotoka. Isingekuwa hivi, angeinuka mtu mmoja akasema mimi nitawaongoza turudi tulikotoka. Kataa kiongozi wa kukurudisha nyuma kwa jina la Yesu. Kuna sehemu umeshafika na Mungu ni mbali sana, bado umbali kidogo tu na Mungu anakwenda kukuvusha. Usikubali kurudi nyuma kwa jina la Yesu. Usikubali kupoteza utukufu Mungu alioweka ndani yako. Umeshaishinda hofu, lakini bado nashuhudiwa. Roho ya manunguniko iko katikati ya watu. Watu wananungunika. When will it happen? It will happen when you stop lamenting in Jesus name. Bwana Yesu apewe sifa. Itatokea utakapoacha kunungunika. Weka manunguniko pembeni, beba moyo wa furaha na ukamwambie Mungu, ninajua itatokea. Haujawahi kuniaibisha, haujawahi kuniacha, haujawahi kumwacha mwenye haki akilala njaa. Daudi anasema tangu nilipokuwa mdogo hata katika uzee hukuwahi kuniacha nikaaibika, na wewe hautaachwa kuaibika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi nilikuwa naishi sehemu mbali na niko mwenyewe, na Mungu alikuwa akinihakikishia kwa kuwa unanitumikia sitakuacha uaibike. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ndugu wa kumuomba hela karibu, hakuna mtu wa kukusaidia kwa karibu. Na kuna kipindi nabaki na shilingi 2000 mfukoni, lakini ninapovimba njiani huwezi kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Rekodi ambayo Mungu ameniwekea katika hicho kipindi chote, sikuwahi kuishiwa, sikuwahi kuaibika. Sasa mimi kwangu 2000 sio kuishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ikitoka ile inaingia nyingine kubwa tu.
Bwana Yesu apewe sifa. Ikitoka ile inaingia nyingine. Mungu hakuwahi kuniacha nikaaibika, akaniacha nikakosa akiba, akaniacha nikakosa kitu chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani? Nilikuwa nimekaa kwenye mstari na yeye. Waovu wanatamani sana wakusikie unanungunika, na wewe umekuwa bingwa kwenye status wa kuongea mafumbo ya manunguniko. Ndio maana watu wengi sana wamejua unachopitia. Unasema my status is not really my status, but your status is really your status. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona kila unachokiposti, tunaamini kabisa huyu ndivyo alivyo, maana huwezi ukatoa kitu ambacho huna. Bwana Yesu apewe sifa. Ukilia kidogo unasema wewe Mungu wajua, I am good by myself. Tunajua hapo ame break up. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yote yanaeleweka kupitia status, kwa sababu roho ya manunguniko imepata nafasi na Mungu hainuki tena. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. And that is what? Zaburi ya 94, 17 mpaka 19. The book of Psalm 94, 17 to 19.
Nayo inasema, kama Bwana asingalikuwa msaada wangu, nafsi yangu kwa upesi ingalikaa kwenye kimya. Niliposema mguu wangu unateleza, Ee Bwana, fadhili zako zilinitegemeza. Katika wingi wa mawazo ya moyoni mwangu, faraja zako zinafurahisha roho yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kama Bwana asingekuwa msaada kwako, hata hapo ulipofika leo usingefika. Bwana Yesu asifiwe. Kila uliposema mguu wako unateleza, Mungu alisimama akautengeneza huo mguu. Angalia mtu wa Mungu, unapopitia shida zinazokupeleka kwenye manunguniko, kumbuka ni sehemu ngapi Mungu alikuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Utakapopitia shida zinazokufanya umnungunikie Mungu, angalia ni afya kiasi gani amekupa. Wengi katikati yetu hapa sio kama tunaumwaga ile kutingishika kweli kweli mpaka unafika hatua ya kuaga. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunaumwa ile ya kutingishwa tu kidogo, maana hata gari zinaharibikaga. Bwana Yesu apewe sifa. Hata nyumba zinafanyiwaga tena repair. Bwana Yesu apewe sifa. Vivyo hivyo hata mwili wako kuna kipindi unasikia uchovu, unasikia kakitu kameingia kidogo, lakini ni wangapi kati yetu ambao amelala kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa sita, anajiuguza, anaongezewa damu, anaongezewa bone marrow, anafanyiwa nini? Watu wa Mungu, anzeni kushukuru kwa ajili ya vitu vidogo. Kumbuka Mungu amekutegemeza sehemu ngapi. Kama muovu angeweza kuchukua maisha yako mpaka saizi angekuwa amesha kuchukua. Kama alishindwa kukuua ulivyokuwa tumboni, hawezi kukuua sasa hizi umepanga nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yanakuelea haya yanayokuambia? Nasema yanakuelea haya yanayokuambia. Kama shetani alishindwa kukuua ulivyokuwa mimba, hawezi kukuua saizi. Kama anayekuloga alishindwa wakati bado ulivyokuwa na dhambi, wakati bado ulivyokuwa kwenye target yake, saizi haupo kwenye target yake, hauna mzimu, mapepo tunayapiga kila siku, hawezi akakuua ukiwepo sehemu kama hii. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ametuhakikisha, ametuthibitisha, anasema neno lake limekuwa purified 7 times. Neno lililo takatifu limethibitishwa mara 7. Sisi wanadamu kabla hatujasimama tumethibitishwa mara 1000. Akasema umequalify kuongoza meli inaitwa Yada na ifike salama Yerusalemu, na ninakutegemea wewe ndio captain. Ndio maana tuna jeuri ya kusimama ya kusema mchawi hatuwezi, dini hatuwezi, kibwengo hakituwezi, na nguvu yoyote ya giza haituwezi. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times and that is nature. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapojiunganisha na madhabahu fulani, likatumwa shambulio la kuzimu, kabla ya kukupiga wewe litapiga ile madhabahu. Anayekuloga analoga hii madhabahu. Haleluya. Hii madhabahu imeungana na madhabahu ina nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uchawi pia ukipiga hapa, unaenda unapiga na kwenye ile madhabahu. Hapa pana waombezi, mimi naomba, Bwana Yesu asifiwe. Kule wanaomba, huko wanaomba, huku wanaomba. Bwana Yesu apewe sifa. Kauchawi kake kanakuwa diluted. Ndio maana silaha ya mwisho anayokupiga nayo sasa hizi ni majungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni majungu labda na kukutokea kwenye maono, wakati unaomba unasikia kitu kipita. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa naangalia hapo wakati tunaomba siku ya Juma ngapi? Jumapili usiku. Kuna mtu anaomba anaomba anaomba, mimi naona kabisa ni jani limefanya hivi kwenye taa, kivuli kimekuja hivi na Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, umeanza kuogopa mpaka majani ya mgomba. Na nguvu yote ya Mungu unayoiona inayotembea humu, bado unaogopa majani ya mgomba. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize, sasa hivi shetani anatumia silaha inaitwa propaganda. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anatumia silaha inaitwa weapon of propaganda. Hakuna silaha shetani atakayoitumia ikafanya kazi isipokuwa kinywa chako mwenyewe kikilalamika, kinywa chako mwenyewe kikinung'unika. Anza kuamini kwamba Mungu anaweza, hata ukikosa hiyo interview, hata ukikosa hiyo kazi leo, amini Mungu anafanya. Mungu wa madhabahu hii kabla hajatutoa ngome aligawa kazi kwa watu zaidi ya 20. Yule aliyefanya vile, kama ukishindwa kuamini kwako, angalia aliyefanya kwa wengine. Mungu hana muujiza mdogo na mkubwa. Miujiza yote kwa Mungu ni blink ya jicho lake. Akiblink pako akisema wewe pata kazi, unapata. Akisema wewe ngoja, maana utukufu wako ni mkubwa, nitakupa, atakupa. Akisema wewe mimba utashika, utashika, hata ingepita muda gani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kwamba hatapata, maana aliyesema mimi ni mtu kama wanane. Jamani, sijui naeleweka. Mimi ni mtu kama wanane. Walishaongea watu wengi sana. She is still waiting for that miracle. Bwana Yesu apewe sifa. Ibrahim alipolala na Hajiri mara moja tu, kwa kuwa mtoto wa kuwa wa agano alitokea pale pale. Lakini Ibrahim amekaa na Sara more than 20 years, mtoto hatokei. Kwa sababu gani? Yule ni mtoto wa agano, ana vita. Shetani anajua akitokea huyu ameahidiwa descendants, land and blessings. Akisikia Mungu amemwahidi Ibrahim descendants, land na blessings, nitapigana na huyo mtoto siku zote. Waajiri sina shida naye, ndio maana Hajiri alipoguswa tu tumbo likavimba. Lakini Sara wako naye kwenye ndoa kila siku ikawa ngumu. Ukiona mimba ina shida, ukiona mimba inapata wakati mgumu, ama kuilelea unalia sana, ni kwa sababu kinachoenda kuzaliwa kitawafuta machozi watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Wengi katikati yetu tumebeba descendants, tumebeba land, tumebeba na blessings. Kama umebeba hivyo vitu, lazima iwe ngumu. Isaka wako kutokea sio rahisi, ni lazima ungoje, na itakapokuwa itakuwa kweli kweli kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imagine mtu ana kwao, alafu eti inatoka sauti kutoka mbinguni. Ibrahimu alikuwa hajui kama kuna Mungu anaweza kutokea kwenye mti wa mwaloni. Alikuwa amepumzika kwenye mwaloni kama mtu yoyote. Ukisikia mwaloni ni mti wenye kivuli kama mbuyu, na alikuwa chini ya mti baada ya kuchoka. Mungu akatokea. Biblia inasema Mungu akatokea chini ya mwaloni akamwambia Ibrahim, katika watu wako wengi mimi nimekuchagua wewe hapo. Akamwambia wewe unaitwa nani? Akamwambia, akajua leo nikijitambulisha kama Jehova hatanielewa. Akamwambia mimi ni Mungu wako wewe. Kwa hiyo watu wakikuuliza waambie nimetokewa na Mungu wa Ibrahim, lakini zaidi ya kuwa Mungu wa Ibrahim, mimi ndio nimeumba unapopakanyaga, ndio nimeziumba mbingu. Akasema huyu anafaa kufuatana naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie Mungu kwa ukubwa ambao yuko na wewe. Mwangalie huyo Mungu, kama ni Mungu wa hii Biblia, kama ni Mungu aliyempa Sara mimba na miaka hiyo 90, huyo Mungu atafanya kwako kwa jina la Yesu. Usikatie tamaa Mungu hata siku moja. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Nilipokuwa mhudumu kanisani, nilikuwa na mhudumu mwenzangu wa moto sana, lakini kwa kuchoka kuzingoja ahadi za Mungu akaanza kutafuta watoto kwa uganga, kwa mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Watoto mimba walipata, lakini zote mbili zilikuwa zinatoka. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hana asset ya kukupa. Kila asset inayotoka kwa shetani ni liability. Kila asset inayotoka kwa shetani ni deni, na atakuja kujilipiza maradufu, maana shetani hana kitu cha kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe ni mkopaji. Usikubali kupewa na anayekopa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hana kitu cha kukupa. Acha manunguniko ukafika hatua ukamkatia tamaa Mungu. Vitu vingi ambavyo unamkatia Mungu tamaa alishaviachilia kwenye ulimwengu wa roho, lakini labda mkuu wa Umedi na Uajemi amevizuia. Sasa mdai mkuu wa Umedi na Uajemi, usimdai Mungu na kumnungunikia Mungu, na ukamuulize Mungu, mkuu wa Umedi na Uajemi na mwangushaje? Akishaanguka vitu vyako vije kwenye mkono wako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Zaburi ya 124 mstari wa kwanza. Psalms 124 verse 1. Jamani, wangapi mna amani tukawa na yule translator anakaa pale? Mimi naongea kidogo nasema na yeye anasema mna amani? Wakihindi moja, mimi naona jamani kanisa letu tunaenda kuja Wahindi.
Na Waarabu na Wazungu. Kwa hiyo kutakaa translator wawili hapa mbele. Una amani na hilo? Kwa unakuwa nikiongea ama ibada ikiisha anasimama hapa ana translate. Bwana Yesu asifiwe. Ama kuna vile vidude vya kuvaa masikioni afu unakuwa unanisikia. Mna amani na hivyo eh? Kwa ukivikuta kwenye kiti, kama unaelewa lugha ambayo unaongea, unakiacha hicho kiti. Anakaa pale. Amina. Una amani na hilo? God is good. Nisomee hilo andiko twende international.
Zaburi 128 mstari wa kwanza inasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama si Bwana aliyekuwa nasi, Israel na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekutoa kule alipokutoa akakufikisha hapo, Israel na aseme sasa. Mtakatifu, ukiacha kukumbuka aliyoyafanya Mungu nyuma, there is no way utaacha kunung'unika, lazima utanung'unika. Kumbuka katika kila manung'uniko ukimaliza, kwa kuwa wewe ni binadamu, kuna kipindi unanung'unika. Ukitoka kwenye manung'uniko, kumbuka kuingia kwenye toba. Ukitoka kwenye kumwambia Mungu ili ulionipiga nalo linauma sana, ukimaliza mwambie blessed be the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mali zangu na watoto na punda na ngamia na ng'ombe na nafaka, basi kama haitoshi mpaka ardhi, kila kitu changu kimeondoka, lakini jina lako libarikiwe. Ile ilikuwa ni mitihani. Na kwenye Ayubu 42:10, Ayubu alishajiombea mpaka akachoka, akaanza kuombea wenzake. Ayubu 42:10 inasema kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu pale alipoombea wenzake, Mungu akampa Ayubu mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi utajiombea sana, ukiona vyako havitokei, anza kuwaombea wengine. Bwana Yesu asifiwe. Anza kubeba mizigo ya wengine. Ukiona unaomba sana mambo hayatokei, haimaanishi Mungu haoni. Maana yake anaamini katika kungoja kwako. Kungoja kwako kunaweza kuwa mama wa mataifa. Kungoja kwako kunaweza kuwa darasa la watu wengi. Kama wewe upo hapa na ni mtumishi, nikwambie shetani anaogopa sana mnaoenda kuinuka huko mwishoni kuliko walioinuka sasa hizi. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuwa naishi Mwanza, nilikuwa napita sehemu moja, kuna jiwe kubwa wanaliita jiwe mapenzi. Watu wanakaa kule juu ya jiwe wa couples na nini. Kwa hiyo nilikuwa nikipita pale na nanyosha shingo naangalia pembeni. Ama naangalia kwa muda fulani na naangalia kwa upatamani. Sasa kuna kijana pale alikuwa anaishi kwenye hilo jiwe, alikuwa mvuta bangi na amechoka sana. Na alikuwa kila siku ananiambia niombee, niombee, niombee. Nikimwombea anarudi tena dhambini, nimwombea anarudi tena dhambini. Kuna siku nikamchoka nikawa namkwepa. Mungu aliniambia neno la ajabu sana, akaniambia the strongest men of God ambao watakuja baadaye bado sasa hizi wako mateka. Amina. The fact kwamba wewe unatembea na nguvu kuliko yeye haimaanishi umemzidi huyo. Huyo atakapokuja kuinuka atakuwa na nguvu kuliko wewe. Wacha nikwambie, yule kijana kwa sababu ya stress alizosababisha kwenye familia mpaka baba yake amekufa. Amekuja chuo mwaka wa kwanza, ameshaacha chuo toka semester ya kwanza, amebaki mpaka mwaka wa 4. Wazazi wanatuma hela, wanatuma na kodi, hauko wasomi. Wazazi walipokuja kugundua kile kitu, baba amekufa ghafla kwa huzuni ile. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ananiambia bado huyu nitamuinua, usimkatie tamaa. Lakini neno nililolishika kwa Mungu pale, aliniambia hivi, akaniambia the strongest people ambao watakuja kuihold dunia mwishoni bado wako captives. Sijui inaeleweka jamani. Bado hawajaanza kufunction sasa hizi, bado wanalia. Alafu wale ambao watakuwa na nguvu daraja la pili ndio nyinyi mlio wazi. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu ambao mmeitwa kwenye huduma tano, mkisikia mtu anasimama madhabahuni anaomba, watu huko wanadondoka, watu wanakimbia, usifikiri alipopapita ni rahisi. Ni lazima udharauliwe siku ili uje kuiona heshima. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kuna siku uachwe ili siku utakaposhikiliwa ujue thamani ya kushikiliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kitu rahisi kungoja, sio kitu rahisi kukataliwa, sio kitu rahisi kulia na watu wakawa wanaifanyia mokari machozi yako. Nataka niwaambie, kama umeitwa kwenye huduma tano, kila utakalolipitia lilinki na kazi yako ya Mungu. Kama uko mahali hapa na una nguvu za Roho Mtakatifu, ili hizo nguvu ziwe thabiti kweli kweli, uonekane kweli una nguvu za Roho Mtakatifu, ni lazima ujaribiwe katika kushindwa, na usishindwe ndio utakuwa purified kama moto. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni dhahabu inayopita kwenye moto. Nasema wewe ni dhahabu unayopita kwenye moto. Waebrania 10, Hebrews 10:23. The book of Hebrews 10:23.
Hebrews 10:23 nasema, na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema namshike sana nini?
Ungamo.
Na mlishike sana ungamo la tumaini letu. Maana yake mshike sana tumaini ambalo liko ndani yenu. Kuna ungamo, yani kuna maagano ambayo Mungu ameweka ndani yenu. Myashike sana hayo, msije mkageuka. Kuna kitu Mungu aliachilia ndani yako na alikuthibitishia, labda madhabahu iliongea ikasema you are a rich man, you are a great woman, you are this and that. Na kile kitu kilipoachiliwa ulikiamini, lile ndio lilikuwa ungamo lako, na ulishike sana hilo. Hata ungepita kwenye changamoto gani, usije ukanungunika, ukashike ungamo Mungu alioweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Watu walalamishi Mungu hawasikilizagi. Watu wanaomlalamikiaga Mungu, Mungu hasikilizagi malalamiko yao. Mungu hasikilizi malalamiko. Yuko bize sana pale mbinguni, anasubiri maombi ya shukurani na anasema leteni hoja zenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hoja yako yenye nguvu kila siku nikwambia Mungu why me? Kwa nini likitoka hili linakuja lingine? Hivi mimi nimekuwa nani? Kwa nini umeniamini kuliko ninavyojiamini? Bwana Yesu asifiwe. Acha hayo maombi mtakatifu. Maombi ya kumwambia Mungu kwa nini amekuamini kuliko unavyojiamini. Hayo maombi Mungu hayajibu. Na kuna aina ya maombi ukipresent tu mbele ya Mungu anayapangua, anasema sitaki kusikiliza hichi. Kwa kiwango cha nguvu nilizonazo na wanani underestimate, haya sitasikiliza. Yale ya kusema Mungu why me? Hivi hujui kama na mimi ni binadamu? Tunapoelekea nitakachokifanya usinilaumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usimtishie Mungu kitanzi, mtu wa Mungu. Amina. Narudia nasema usimtishie Mungu kitanzi, mtu wa Mungu. Mmeona watu wengi walio kuna nilikuwa nasoma kipindi fulani Singida muda mrefu sana. Tulikuwa tunasoma sana, mwenzetu mmoja yeye anachat sana na simu. Facebook ndo inaingia. Anachat sana na simu yake inafanya chiki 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 zile. Kwa hiyo akachati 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 akachati. Siku tunayokwenda kusaini coursework tulikuwa tunasaini kabisa kwenye karatasi. Sijui kama mmesoma hicho kipindi vijana. Bwana Yesu asifiwe. Najua wengi wanasaini coursework online. Sasa sisi tulikuwa tunaenda kabisa kwa lecture, anakuambia chini ya 40 umepata 6 ndio unasaini pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda kusaini zile coursework, yule bwana akasaini coursework zote 8 kushuka chini. 8 2 3 1 8 2 3. Akarudi hostel akanitumia message akaniambia take care of my young sister. Bwana Yesu asifiwe. Akatutishia anaenda kujiua na konyagi na panado. Alipotishia vile sisi hatukupata shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukamwambia utakuwa umetupunguzia mzigo na itakuwa ni nafasi yetu kwenda Njombe. Hatukuwahi kwenda Njombe, hakujiua. Bwana Yesu apewe sifa. Hakujiua. Wengi wanaoaga hawajiui. Wengi ambao wanamnung'unikia Mungu sio kama ndio wanafanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Yule bwana alinung'unika na matokeo yanakuja, bado amefeli, ananung'unika, bado anaendelea kuchati. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, kama tutaendelea kunung'unika hakuna matokeo yatakayotokea. Let's find what is the way out. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli tunahangaika sana, lakini Mungu ananiambia waambie watakatifu wajikite katika kuombea matokeo kuliko bidii. Mimi nimeshabariki matokeo, nimeshabariki bidii, lakini bidii yao inazuiliwa. Ndio maana kuna watu kweli wanatafuta genuinely na hawapati kama vile wanavyotafuta, mambo yanazidi kuwa magumu, wananung'unika. Aingia kwenye maombi ya kumwambia Mungu, naomba toba, naomba matokeo, naomba toba, naomba matokeo. Yakitokea mabaya, wewe wanakuta kwenye toba uko vizuri, kwenye matokeo uko vizuri. Unapoomba kuna covering inaenda, spiritual covering inakukava kwenye matendo, inakukava kwenye matokeo. Shetani akiangalia kwenye matokeo kuna nguvu, akiangalia kwenye toba kuna nguvu. Mara nyingi shetani anapata nafasi kuwarudia watu kwa sababu ya namna ambavyo wanaomba. Kama utabadilisha unavyoomba, hakuna kitu kibaya kinaweza kikatokea. God is good all the times. Namwamini sana Mungu wa matokeo. Tutaanza kugusa kidogo na matokeo yatakuwa makubwa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema tutagusa kidogo sana na matokeo yatakuwa makubwa. Anasema msifikiri ninapowangojesha kungojezwa kwenu ni kwa sababu ya kuaibisha, ila ni kwa sababu anataka kila mtu alifikie lile tumaini. Kuna watu wengi sana wakipewa vitu sasa hizi haraka haraka, Mungu atawapoteza kwenye mikono yake. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anakupenda sana, ndio maana amekungojeza. God is good. Hii ni chapter tu kwenye maisha yako. God is good. Waebrania 11:3. Hebrews 11:3. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 3.
Inasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Imani ikitindika, unaanza kuliona tatizo kuwa kubwa kuliko Mungu wako. Amina. Imani ikitindika, unaanza kuliona tatizo kwa ukubwa kuliko Mungu wako. Anasema hata hivi tunavyoviona havikufanywa kwa vitu vinavyoonekana, bali tunavyoviona vilitokana na visivyoonekana. Tukaamini visivyoonekana vitatupa vinavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mtakatifu, ushawahi kujiuliza hili swali? Tunajilaumu kwamba Mungu hajatenda, labda nimemwomba hela hajanipa. Lakini nikuulize kitu, mtu wa Mungu, ingekuwaje Mungu angekuwa hayupo? Ungefanyaje na umekosa hela sasa? Bwana Yesu asifiwe. Ungejiua na kifo kingekuwa hakipo? Kifo hakipo na Mungu hayupo, ungemnung'unikia nani? Lakini Mungu yupo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu yupo na anasikia na anaweza kufanya haya yote. Ninakujengea imani ili ukajue kwamba Mungu yupo kabisa na anaona. Imagine Musa anamshauri Mungu, anamwambia ukiua watu leo tutaonekana kwamba tumeshindwa kuingiza nchi ya ahadi. Mungu anamwambia basi nitafanya kama neno lako, sitaua. Kumbe Mungu unaweza ukakaa naye na ukapeleka hoja na akaikubali. Peleka hoja yako, Mungu ataikubali kwa jina la Yesu. Peleka haya maneno unayomwambia atayakubali. Mimi naiona kazi yako ipo, mimi naona appointment yako ipo, mimi naona vitu vyako vipo na vitakuwepo sasa kwa jina la Yesu. Pokea vitu vyako vitokee sasa kwa jina la Yesu. Miujiza inayoonekana, tangible miracles, zianze kutokea sasa hizi kwa jina la Yesu. Kuna watu wanakuogopa na wanafanya juu chini ili uwaogope, maana wanajua wakikuface ndio siku yao ya kuangamia. Usikubali kuangamia kwa sababu ya maneno yao. Wewe umeshinda kwa jina la Yesu. Sikutii moyo na kuambia kitu ambacho Mungu amenionyesha ni dhahiri. Nguvu iliyo mahali hapa iko naye kwako kwa jina la Yesu. Nguvu ya madhabahu hii, watu wa Mungu, madhabahu sio mti, madhabahu ni moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu iliyo katika hii madhabahu ipo na kwako kwa jina la Yesu. Biblia inasema kama alivyokuwa ndivyo alivyo watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mimi silogeki. Sasa kama mimi silogeki, wewe haulogeki. Amina. Nasema wewe haulogeki. Isaya 24:2 anasema kama alivyokuwa ndivyo alivyo watu wake. Umeshinda kwa jina la Yesu. Utavuka kwa jina la Yesu. Mungu kuna baraka ameziweka ndani yako. Anasikitika sana akiona una lament. Akikuona unalalamika. Usikubali kuibiwa kitu chako. Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Nguvu ziko ndani yako, kamata vitu vyako kwa jina la Yesu. Napoenda kumalizia, tunakwenda kuomba. Hesabu 14 mstari wa 7. Numbers 14 verse 7.
Hesabu sura ya 14 mstari wa 7 inasema, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu.
Bwana Yesu asifiwe. Natamani ukiri wako ukawe kama wa Joshua na Caleb. Nchi ile tuliyoenda kuipeleleza ni nchi nzuri, njema na ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema maombi tuliyoyaomba ni mema na ya ajabu na yatajibu kwa jina la Yesu. Nasema maombi yako yatajibiwa kwa jina la Yesu. Simama tunapokwenda kuomba, tunapokwenda kumsihi Mungu, kuna vitu vinaenda kutokea vya hali ya juu sana. Muamini Mungu kwa ajili ya tangible miracle. Mungu wako yuko mahali hapa. Amina. Tusimame. Can Praise kwa nyimbo ya kuabudu.
Unajibu maombi Bwana, unajibu, unajibu, unajibu na
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo,